Mtu mmoja aliniuliza juzi, niko kwa two term ama one term. Nikamwambia hiyo hiyo, enda ongea na mama yako.
What are you saying, bwana?
Hiyo enda ongea na mama yako.
Very interesting.
Sijui kichwa yangu huwa ni mbaya.
Jesus!
Nikamwambia mimi mambo ya one term ama two term, hata term 10 itanifanyia nini mimi? Hata awe Mkamba, hata awe Mjaluo, hata awe Mnandi, hata awe nani, mind your own business.
Photo. Chai.
Hata akawa Mnandi, atatosheleza Wanandi wote. Hata akawa Mkikuyu, ataweka Wanandi wote kwa government. No, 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 no. Mimi nimekataa kushindwa nikiwa na hii. Mimi. Oh, my friend. Breathe in, out. Stand it is. Right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right. Aya. Ati sasa mtu aje hapa mwanasiasa, Bwana asifiwe. Bwana ni agoshwa. Sisi hapa si kanisa ya Wakikuyu. Na watu ni waongo tu, wataongea tu anything. Watadanganyana after 5 years hiyo chama kimevunjwa, inawekwa ingine. Tulikuwa KANU, KADU. Hata sasa hii iko sime inavunjika. Kwa hivyo usikubali kuigiza wanasiasa kwa moyo wako. Wapatia hii. Hawa ni spoiler. Wana spoil watu. Patie hii upaga ni wa katakate. Wewe unakosana na Mkikuyu, unaongea mambo ya watu wa mlima. Wewe unakosana na Wakisii, unaongea mambo ya why do you mention this one person because of the others? Una blame Waluhya kwa sababu ya mtu mmoja kwa nini?
Tuache mambo mingi, siasa mingi.
Si upigane na hiyo ng'ombe mwenzako? What? Si upigane na hiyo mwizi mwenzako? Wakora nyinyi. No, there are some things I can't allow. Nyinyi watu wa siasa piganeni wenyewe.
Look at my face.
Nyinyi wenyewe hamupigani. Mnachochea watu wanapigana huku, mnapeana pesa watu wapigane.
Hey!
Kutoka leo wewe si wa kuchezewa.
What?
Kutoka leo wewe si wa kuchezewa.
What are you saying?
Kutoka leo wewe si wa kuchezewa.
What is he saying?
Nasema wewe ni panga.
Hey!
Wewe ni moto. Wewe ni nyundo. Sema amen. Amen. Wachana na wale wasiokupenda. Mbinguni si kwa mama yake. Mind your own business. Kama watu wako na mapepo watakupenda vipi?
Oh my God.
Watakaa chini waongee hii sijui nini, umeonekana na gari, hiyo gari ni ya shetani, so what? 2027 msinichague.
He's a liar. A very bad liar.
Utawezaje kukaa hivyo na uko na kuhani? Utawezaje kukaa hivyo? Wewe ni Gehazi. La mashika la gashaka, wewe ni Gehazi. Na mimi sitawabebeleza. Hata umenikuta na ndevu zangu. Umenikuta nimetairiwa.
We don't care.
Mimi nitakwambia hii ni ujinga hii.
Mtu ameamka tu akaenda karibu na Jemo akashout neno two term. Akauliza Jemo, Jemo, we ni mtu wa one term ama two term? Shida sio hiyo. Shida ni majibu yenye Jemo alirudisha. Unajua Pastor Nganga naye ukimpata tu, yani Pastor Nganga ananga ati right moods na wrong moods. Huyu jamaa anakuanga tu yani haeleweki. Sasa ameulizwa tu vizuri, Apostle, we uko two term ama one term? Anaambia mtu aende aulize mama yake. Imagine wewe ni pastor tena mbele ya kanisa. Anyway, mi sina shida na hiyo. Sasa mahali shida iko ni mahali amelecture Sonko.
Uliona ule anaenda kupiga kijana?
Yes.
Si kijana amepiga msichana wake. Kama ni AI.
No.
Ni Sonko. Hiyo si nzuri hiyo Sonko. Au kufanya vizuri.
Why you talk to me like that?
Hauwezi piga huyo kijana.
Hey!
Kwa atazaa watoto. Na hawa watoto hii wound umeweka kwa huyu mtu, sababu mtu mwenyewe si mtajiri kama wewe. Sasa kupiga yeye mbele ya mke msichana wake na labda wako na mtoto, hiyo itafanya wound kwa huyu kijana. Mnasikia wale mtakuwa matajiri. Kijana yako msichana wako akiolewa na kijana maskini, hata kama wanamsomeshea watoto, those things you can't put it publicly. Hiyo madharau is beyond the measure. Naongea kama mtume. Mimi sina shida. Hata ukinitabulia usisahau nilikuwa jela.
Wewe
Ukiweka yote utaje jela, utaje Kamiti, Shimo la Tewa, Manyani, Naivasha, hiyo yote utaje. Sasa labda itaniumiza. Nilikwambia hii si kanisa.
What?
Kanisa ni huko mnakuaga. Mr. Speaker, hii si kanisa. Hapa ni kwa jeshi. We call things how it is.
No problem.
If it is ng'ombe, we call it ng'ombe.
No, they where God keep you abeg.
Mjinga mjinga.
Ala.
Pastor wetu hata anatuambiaga stupid na we don't care kwa sababu tuko kwa jeshi. Kama ni kanisa ukiambia watu stupid, kesho hautakuta mtu. Lakini hapa ni kwa jeshi. Yata! Simama vizuri. Yes, simama. Simama vizuri. Sema ni Yesu abade. Sema haraka, Yesu abade. Hey, acha kucheka.
What?
Kichwa yako iko sawa, you man.
Unaona sasa hauna nafasi na Mungu. Unangojea wakati unakatakatwa matumbu na maini nakatakatwa, that is time you want to call the preacher. Wrong number. Wakati uko na nguvu zako huna nafasi na Mungu.
So, whoa.
Sonko alienda kupatia son-in-law warning. Lakini sasa ile mbogi yenye ilikuwa na Sonko ndio ilislap huyo son-in-law. Hiyo kitu ijapendeza Apostle. Apostle anasema hata kama huyo kijana alikuwa amekosea mtoto wa Sonko, ilikuwa inafaa Sonko atume huko wazee, sio yeye aende, ama aite huyo jamaa privately waongee kama wanaume.
Toka hapa.
Lakini kumwanika na kwenda kumzabazaba makofi huko, Jemo amesema hiyo ilikuwa mistake sana. Jemo anasema hiyo kitu inaweza anza kufuata vizazi vijavyo. Anasema unaweza pata hiyo grudge, huyo jamaa ameweka hiyo grudge kwa sababu ako na watoto na ule msichana. So Apostle amesema hata kama Sonko anakuanga mtu mzuri, hapo alivuka mpaka. Na unajua ukisikianga kitu yenye Apostle ameongelea, usiwahi doubt. Cause yeye anasema yeye saa hii yeye ni mzee. Yeye ni mtu ako na 73 years old. So anasema
Nyamaza wewe, mtungi unaongelesha nani wewe?
You are dreaming. You are dreaming. Hold me before.
hii mambo anaelewa. Lakini Sonko naye alichoma. Kwenda unaenda paka kwa son-in-law unamwambia venye unamfanyia kila kitu. Eh? Lakini pia wanaume nanyi mjitume bana. Eh? Utaoaje upewe msichana, ununuliwe gari, hadi ulipiwe nyumba na usomeshewe watoto. Alafu bado unabeba mkono unapiga huyo mtu. My friend, huyo ni source of income yako. Inafaa uiheshimu. Eh? So huyo son-in-law wa Sonko maybe ndio tunaweza elewa ilikuwa by mistake ama juu hasira ilikuwa mingi, but hauwezi kata ile mkono inakulisha. Utakufa njaa. So huyo jamaa yeye analishwa, anafanyiwa kila kitu, lakini bado ako na guts za kupiga watu. Anyway, Jemo alisema Sonko inafaa a apologize, aombe son-in-law msamaha, ndio hiyo hasira isikue kubwa.